Kwa biti ya mapiano na gengeton ndipo ambapo Size 8 amekaa na msanii
We
David Wanda.
David Wanda kwenye hiyo kazi. Du, moto sana mtu wangu.
Album is fire.
Round ya tatu ya mambo mseto mazee imekuwa fire mbaya mazee, pamoja na The Murayas, Size8 na DJ Mo. By the way, DJ Mo, big up mazee kwa kusupport mke wako kwa kila hatua anapiga.
Tunashukuru sana, lazima tufanye hivyo.
Yeah, unajua saizi ungekuwa labda kwenye hustle zingine, lakini ukasema acha nimpelekee mke wangu.
Hata nimejikuta tu hapa yani kama msanii yani nakwambia yani hii dunia ina mambo.
Mapenzi
Ati
Eh?
kama msanii
umekuja kama msanii.
Ati
Kubali usanii sasa.
eh,
eh.
Kubali.
Mnasema nitoe kangu peke yangu sio?
You know.
Sasa utoe yako.
toa
Eh.
Itabidi utoe ngoma yako.
yako.
Na unajua one thing ni kwamba mmefanya kazi nzuri, napenda kile ambacho mmekizungumzia, but kuna kitu kimoja ambacho nimeona hapa, mashabiki nimeona walikuwa wanataka sana uaddress Size8, especially kuhusiana na the state of the gospel music ministry and gospel music industry.
Mm.
Unajua kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa katika kutukuza Mwenyezi Mungu, lakini wakaingia kule secular. Sijui changamoto ilikuwa ni ipi hasa ambayo unahisi wewe ilipelekea waende huko, na nini ambacho wewe kama Size8 sasa hivi unapanga kufanya kuhakikisha kwamba watu wanabaki katika nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Hatua za kukaa kwa Mungu ama kukosa kuwa kwa Mungu ni personal. So hiyo ni mtu anajiamulia.
Aha.
Na wengi wao ukiwauliza wanasema wako biashara tu, hawajaacha Mungu.
Oh.
Wanasema wako biashara tu, hawajaacha Mungu.
Oh, ushawauliza
Wako na Mungu, nishauliza. Mtu anakuambia ako biashara tu, hajaacha Mungu.
biashara, lakini si tunaambiwa kwamba tu choose either light or darkness.
Yes. Sasa for me personally, mwenye naweza sema ni sisi kama wasanii wenye tumebaki gospel, tukue very careful. Mtu akiendelea, mtu for example ukiangalia hiyo pande nyingine unaona watu wanaendelea nini, malife nini, usitamani sana. Kukua tu patient, endelea kukaa kwa Mungu, endelea kufanya mambo ya Mungu, naye Mungu atakuja kukuinua.
Aha.
Inajua. So kama mimi mwenyewe hata asubuhi nilijiambia Mungu, nilikuwa naomba by the way, naambia Mungu, Mungu nipatie uvumilivu. Uvumilivu ndani ya ufalme wako, ili nisichukuliwe na mbwembwe za dunia, alafu niende nifuate sana fame na nifuate sana pesa na nifuate sana kuhit, alafu nijikute nimepotea nikizikimbiza.
Naam. Aha. Ndio.
Sisemi kufame ni mbaya, sisemi kuhit ni mbaya, sisemi pesa ni mbaya, lakini isikuwe juu ya roho yangu, yani mpaka inipotoshe. Lakini nataka kuambia watu kuhusu, yani saa hii ni wakati mzuri sana wa kuwa ndani ya Mungu kupitia Yesu, kwa sababu tunaenda kuona yani glory ya Mungu na revival ya Mungu kubwa sana ndani ya Injili. So wale wananisikiliza sasa, wewe uwe pastor, uwe mwanamuziki, uwe hata tu mtu kawaida tu, kama unapenda Mungu na unakaa ndani ya Yesu, sasa ni wakati wa usikufe moyo. We are in the last lap. Tunaenda kuvuna kabisa. Kwa hivyo usikufe moyo, kaa ndani ya Mungu. Wale hawamjui Yesu, pokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Kaa ndani ya Mungu. Gospel music is not dead. Gospel ministry is alive.
Okay.
Yes.
Good statement kutoka kwako, ambapo umesema vizuri sana. Juzi ulifanya uzinduzi wa album ambapo kwenye uzinduzi kulikuwa na drama ambapo Ringtone alikuwa katika mtafaruk na wewe DJ Mo. What happened on that day?
Ah, ilikuwa ni kitu kadogo, ilikuwa ni kitu kubwa sana. Ilikuwa ni kitu kadogo sana. So kenye ilikuwa ina happen ni my wife alikuwa na launch album, gospel anthem. So far the best album isha launchiwa. Ukiuliza ground na statistics. So kwa pale ni kitu kadogo kalitokea tu. Unajua kulikuwa kunaitwa kuna time aliita mapasta waombe album, alafu after hapo anaita wasanii, after hapo anaita marafiki, after hapo alikuwa anaita ma sponsors.
Aha.
So kulikuwa na categories.
Aha. Aha.
So ni pahali alikuwa akasema pastors watokea, na ni wale pastor alikuwa ameinvite, kila mtu akona freedom ya kuinvite pastor wake, mkikuja mtakaa hapa, alafu mimi nitaombea album yangu.
Aha.
After hapo alikuwa aita wasanii, kulikuwa kumepangwa vizuri. La sasa ni kitu kidogo tu sasa ilitokea time ya mapasta. Unaelewa? So watu waliitwa, Ringtone akatokea wapi? Pale mbele. So clearly ilikuwa ni time ya mapasta because wasanii walikuwa kwa ndio next.
Next.
So yeye akamwambia kidogo shuka tumalize na pasta, alafu
Oh, so Size8 ulimwomba.
Nilimuomba kwa very simple, very nicely.
ilikuwa very simple. Ilikuwa kitu rahisi, ilikuwa imepangwa tu.
Nilimwambia very nicely juu ni ukweli bwanangu, thank you babe. Bwanangu napenda sana support ya Mo.
Aha.
Na Mo always, DJ Mo ata protect bibi yake.
Aha.
What happened, wacha tu niseme ukweli. Mungu ni nimemsamea Ringtone, by the way.
Aha.
But this is what happened. Ilikuwa saa ya kudedicate album na kunianoint.
Aha.
Na nilikuwa nimesema hiyo star tunapatia pastors. Because hii album sikuwa nataka mchezo.
Aha.
Sikuwa nataka mchezo ama yani tukue serious saa ya dedication. Kwa sababu ni kitu ya madhabahu na ni kitu ya Mungu.
Aha.
So nika wa mapastors wakapanda. Ringtone ni rafiki yetu wa familia. Akakuja wakati wa mapasta. Nikamwambia, tafadhali ndugu yangu, naomba shuka stage. Sasa ni time ya mapasta wanaombea album na wananidedicate to God. Wasanii itafika. Akashuka akakasirika kwa sababu ya kuambiwa nini? Ashuke kwenye stage, ni wakati wa mapasta. Akaenda nje akaanza kuniongelelea vibaya na kuongelelea mapasta vibaya. Bwanangu hapo na akafanya all bloggers watoke nje. Akawa yani unajua ile kuwatoa sasa ana disrupt.
Attention.
Inaitwaje?
Oh, plan.
Ratiba ya kila kitu.
Plan, because alitoka na akatoka na bloggers wote, unaona?
Program ile.
Ana disrupt plan, and it was a very important time of dedicating the album to God. You understand?
The main thing actually.
The main thing, as in hiyo kuperform ni hiyo ni additive.
Ah.
Unaelewa?
Ah.
And so akaenda nje akajikasirisha, akaenda nje akaanza kuniongelelea vibaya na mapasta. Akasema mbona ameshukishwa nini, kwani hata yeye ni mkubwa kushinda mapasta. Unaelewa?
Ah.
Vile alikuwa anaongea hapo ndio bwanangu akamwambia, bro, tuko kwa dedication. Una
Niliona Mo ulikuwa umejam sana.
Ili happen hivyo eh. And you see, to be honest, unajua maybe wajaisikia watu kutoka baba, nimesema kila kulikuwa na category.
Eh. Eh. Eh.
Mpaka sponsors walikuwa na time yao.
Mm.
So na si kusema yeye yuko anointed, ako sawa, ako anointed, alisema pia amewekelewa kidole na Mungu na hizo vitu zote ni sawa.
Mm.
But kitu ilinikasirisha sana ni vile sasa aliita bloggers. Kidogo bloggers wakakuja wengine kidogo ndani wakaniambia Ringtone anaongea nje, ameita watu nje kuambia bibi yako ati yeye anajiona mholy, ati amemshukisha, amefanya akafanya akafanya.
Ndio kaenda.
Na mimi najua sasa, na kitu ilinikasirisha ni kwa sababu najua dedication tumeweka kwa hii album, tumetumia pesa mingi kupanga hii, hatujalala. Mimi nilikuwa nimetoka 5 am. We can't just start joking right now. Na kama kawaida, so mimi nikatoka nje, nikaenda tu hapo kwa hizo hizo kamera na anaongelesha, na nikamwambia, "My friend, you have to really go home because I don't think kuna kitu nafanya ina make sense." So that's what happened.
Aha. Aha.
So nikitoka nje nilikuwa nimekasirika sana, na mimi kama mwanadamu lazima nikasirika kwa sababu ni bibi yangu naharibia kazi, ni bibi yangu naharibia ministry, unanielewa?
Aha. Ah. Okay.
Na I'm there to protect her. So that's what happened basically.
Have you reached out, Size8, to Ringtone maybe in any way, maybe after that incident?
No, I haven't, because hata nilimsamehea nikasema yale Mungu ametenda hiyo siku ni kubwa sana, sitaki kudivert glory na hasira, unaona?
Mm. Mm. Mm.
So nikamsamehea nikasema tu ni sawa. Alafu the next day nikatumiwa link, alikuwa anaomba msamaha kwa Yesu for what happened.
Mm.
Una understand?
Oh, so aliomba msamaha.
So si mimi, alisema ameomba msamaha kwa Yesu. So what I'm just saying, mimi nimemsamehea, mimi sina maneno mingi, tulifanya album, ni venye tu sasa ubaya tu ile ilinibo after that.
Mm. Mm.
Tulikaa ni kama mimi na bwanangu tunatafuta kiki, unaelewa? Kuna watu waliona
Kwa wale ambao walichukulia hivyo unaweza ukasemaje?
kuna watu walidhani tumepanga, yani hiyo ilibo.
Hapana,
Unajua hiyo ndio kitu sasa imebo. The album launch was a serious launch. We really prayed in the album. Ukiuliza mtu wote alikuja.
Aha.
We really prayed, dedicated even, yeah, and we dedicated even the nation.
Nothing to do with kiki.
It was really serious. Sasa after album launch yote, kila mtu ananiuliza hii ni kiki gani? I'm like, I didn't know even what was happening. Sasa mimi nashangaa yani,
Watered down. Ha.
Unasemaje kuhusiana na hilo? Kwa wale ambao
Hakuna, haikuwa kiki, na sahii pale tumefika pale Mungu ametuweka, mimi na bibi yangu hatuhitaji kiki eh.
Aha.
Na ukiangalia we are the only, okay, not we are the only, we are some few couples wenye tuko very real.
Okay.
We put out our zinaitangwa nini? Vitu zenye tu si positive peke yake, like we are real when it comes to everything. So siku hiyo ikuwa kiki, nilikasirika mimi nikamtoa kwa sababu ya kitu moja ama mbili, na hivyo ndio iko.
Okay. Aha.
Haikuwa kiki by the way.
Okay.
Haikuwa kiki.
Tukimalizia malizia kauli yenu ya mwisho, Size8 tumeyapitia mengi.
Shasemekana.
Mwenyezi Mungu amekutoa mahali pagumu sana. Changamoto ambazo ulipitia kwa mwanamke yote, kile ambacho ulikipitia hata kupoteza ujauzito ni kitu cha uchungu sana, lakini kuna mtu ambaye yuko in the same situation sasa hivi labda. I want you to take this moment, maneno yako ya mwisho kumalizia pia uzungumze kuhusiana na hilo na pia kupeana moyo kwa wale ambao wanapitia same situation.
Kuna wanawake wengi kweli wamepoteza mimba zao, na kuna wengine hata saa hii unaweza pata ana go through it right now.
Mm.
Alafu unajua hii society imekuwa ni kama mwanamke kama hezi zaa, Ama huwezi beba uzito mpaka mwisho, watu wanakutusi na maneno mingi. Nataka kuambia hivi, mimi nimekuwa na shida mingi sana na mambo ya uzazi. Kuanzia Wambo, Ladasha, Junior, wote nimepoteza mimba mbili, na hata kuzaa Wambo ilikuwa miracle. Let me tell you, dada yangu unanisikiza, Mungu ako hapo kwako na atakupigania na atafanya mambo makubwa. Hata kama ni ndoa utapata ushindi, hata kama ni watoto utapata ushindi, hata kama ni kazi, chakula. Mwanamke wote unanisikia, tafadhali usikufe moyo. Yesu yuko sababu ya sisi wote, na utaona ushindi wa Mungu hivi karibuni. Usikufe moyo.
DJ Mo, album iko wapi?
Album iko pale Base, iko pale Base, na pia itakuwa Boomplay in the next maybe one kesho ama kesho kutwa itakuwa pale Boomplay.
Base. Base.
And of course enda pale kwa Size8 Reborn YouTube, hapo ndio kutakuwa na versions za video. Pale video zitakuwa pale pale, video ingine inatokea very soon yake, and so zitakuwa pale. Na tunashukuru sana, keep supporting the Murayas.
Okay.
Na nataka kubig up mtu mmoja hapa hivi, rafiki yetu sana, anaitwa Harriet Nyamu, anasikiza kutoka pale Chuka.
Mungu.
Yes.
Komarock Modern, amesema niwasalimie sana.
Amesalimika Harriet
Asante sana.
Asante sana.
Nyamu.
Alright. Basi tunamalizia malizia, msikilizaji, tunakuja kutangaza wale ambao wamebahatika kuweza kushinda ikiwa ni